Pache.
Yes.
Umesema unashughulika na nini hasa?
Mimi nina maduka yangu. Nina maduka yangu ya nguo pale mjini. Pia mara nyingi sana huwa nasafiri. Huwa naelekea nchi za nje. Yeah. Huwa naenda nchi kama China, Taiwan, wapi huko ya Hong Kong, yeah, Singapore na nchi nyinginezo hizi pia huwa nafuata bidhaa.
I say. Kumbe uko vizuri namna hiyo. Alafu pia ndo umesema unamiliki duka zaidi ya moja.
Yeah, nina maduka sita. Nina maduka yangu sita ya nguo pale mjini Kariakoo pale. Yeah, ninayo. Simple tu, simple.
Pache, unajua mtu hawezi kuzania kabisa.
Ni kweli unayoyazungumza, ni kweli kabisa. Na mimi nimeamua tu kujiweka hivi simple simple. So sitaki watu wajue mimi nina pesa nyingi kiasi gani. Si unajua mama, kama dunia sasa imeshabadilika.
Kweli kabisa. Yaani dunia sasa hivi mtu akikuona na pesa kidogo tu anaanza kuwinda.
Yeah, ni kweli kabisa. Na wewe umepata bahati tu kati ya watu wachache sana niliowaambia kuwa mimi na pesa kiasi gani, niliowaambia kuhusu miradi yangu. Kwa hiyo bahati hii umeipata wewe. Yeah, watu hawafahamu, wengi hawajui.
Kwa hiyo Pache, kwenye hiyo miradi yako umeajiri watu wa aina mbalimbali.
Yeah. Kuna wafanyakazi wengi tu hawa wanapiga nini business, vikazi vidogo vidogo hivi wanafanya fanya tu. Alafu pia nitaka kusahau kukwambia, na daradara zangu tatu. Yes, hapa hapa mjini vidaladala vinapiga piga ruti tu. Mbagala, Kariakoo, Manzese, sijui. Yeah.
Hapa hapa mjini hapa.
Yeah, mbona simple tu, simple tu.
Basi Pache, na mimi hata ungenipa hata kibarua kwenye hizo ofisi zako, yaani hata cha kufanya fanya tu usafi. Pache, unajua vibarua vigumu sana.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli kabisa unayoongea, lakini usijali tu. Kama utakuwa na mimi, shughuli kama hizo hazikufai. Tunu, mtoto mzuri kama wewe, malaika. Tunu, wewe mtoto mzuri. Hivi unaufahamu uzuri wako jinsi ulivyo? Wewe hupaswi kabisa kushikashika vitu kama vumbi. Inatakiwa umekaa tu kama golikipa. Hizo unaziona hizo? Hizo. Yeah. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Nitakukabidhi duka moja liwe la kwako.
Hey. Ukweli Pache?
Yeah, mbona simple tu, simple tu, simple tu.
Pache, unajua mimi siamini kabisa unachokisema.
Okay. Kama huamini, ilaumu akili yako.
Mimi tu namiliki duka la.
Yeah, unamiliki tu sasa. Hebu naomba 500.
Nipe 500. Nataka nichukue sigara hapo. Maana naona nikiwapa hela kubwa tawasumbua.
Ni kweli. Hii hapa.
Okay. Thank you.
Lakini Pache, ningependa nikushauri.
Yes.
Unajua mtu kama wewe upendezi, unaenda unanunua sigara moja, unarudia tena. Yaani unatakiwa unanunua pakti zima.
Ni kweli unayoongea. Lakini mimi tu kama mimi sipendi kutembea na box. Pakti la sigara kwenye mfuko.
Hey, jamani, basi niwapeni story. Mwenzenu nimepata bonge la zari. Shosti, nimeokota dodo kwenye mwarobaini eh. Hiyo juzi hiyo. Nikakutana na mkaka mmoja hivi.
Tupe tupe bibi.
Huyo mkaka ana hela shoga yangu. Ana hela. Yaani unaijua hela yeye? Hey. Basi akaniambia ananipenda na atajenga duka moja la nguo mjini. Upo shosti?
Bishosti hapo hapo. Huyo kaka unamfahamu vizuri au mmekutana tu?
Ah, tumekutana tu. Lakini anavyoonekana mkweli kabisa shoga yangu na ananipenda.
Hey, kasajili.
We mtoto Tunu wewe. Unajua sasa kunichekesha. Hivi kwa kipi hasa ulichokiona kwa huyo mkaka ambao ukajua kwamba ni mkweli?
Ha, shosti. Ongea yake tu. Hivi unajua unaweza kumsoma mtu kwa kuongea. Ukajua huyu mkweli, huyu muongo.
Tunu, angaika mjini hapa. Shauri yako.
Ila unajua nini Mone? Mimi siwezi kumshangaa. Labda inaweza ikawa ni kweli.
Hamna chochote, ndo hao matapeli wenyewe.
Na wewe nenda kwa ushakuzoea shoga yangu wewe. Huo wote wivu hapo. Ushakujaa tele. Sasa kwa taarifa yenu. Na hapa mwezi huu namiliki ka usafiri kangu. Mpo? Shoga yangu nitawatimuliaje vumbi? Yaani nataka mtaa wote ufanye shh.
Hey! Ah! Mtoto wewe, unajua tu unanichekesha sana wewe. Hivi labda mimi nikuulize kitu kimoja. Na huyu nani huyu? Huyu bwanako Chuma. Vipi ndo haumtaki tena?
Yaani acha chuma shoga yangu, hata ingekuwa plastiki. Yaani huyo ndo hana mpango kabisa kwa sasa. Kwanza pesa hana. Pili aumize kichwa changu. Inahusu mama mpango pesa mjini upo.
Haya bibi, si tupo yetu macho mama.
Sasa wewe yawe yako macho kweli, maana hamchelewagi nyewe kuanza kujishobokesha.
Ah bibi we, wasiwasi wako ndo malazi yako ye upo.
Oh. Shosti, lazima niwe na marazi chezi ya kuvuna wewe.
Angalia usije ukavunwa wewe ati.
Awe wapi?
Hey.
Unajistukia.
Shauri.
Hivi Jalome, hivi kwa nini Tifusa anakuwa na mambo ya kitoto sana?
Mambo gani?
Sijuzi kamtumia mama message baada ya kukosea namba, yani yeye lengo lake na mazumuni alikuwa aitume kwangu.
Message gani?
Yaani ameandika mambo ya kipuuzi tupu.
Wewe Neema, mambo gani ya kipuuzi?
Unajua hata yani kuyatamka ni aibu. Yaani jinsi alivyoandika hata ni kuyataja vile, yani ni aibu kabisa. Yaani yeye madai yake anasema kwamba alikuwa ananitania mimi kwa message za mapenzi.
Anakutumia wewe?
Ndiyo. Halafu sasa kibaya zaidi, si ametumia simu ya Jackson. Mama sasa baada ya kuona ile message imeingia tena kwa jina la Jackson, si akajua Jackson ndo kaandika ile message. Acha aanze kumgombeza. He. Yaani Tifusa ana hatari yule.
Kwani wewe Neema, hivi Tifusa ameshakwambia haya mama?
Aka.
Wala ujumbe wote kutoka kwa mtu mwingine?
Yaani kiukweli iwe kutoka kwake au kwa mtu mwingine, hajawahi.
Unasema kweli?
Unajua Tifusa, yani sijui akili zake zikoje. Yaani unajua hata mimi mwenyewe simuelewi.
Maana Huyu Tifusa anachezea mchezo.
We Jalome.
No?
He. Vipi?
Hapana. Unajua hii tabia Tifusa sijui ameitoa wapi.
Ndio inabidi sasa mmwambie nyie wenye nyumba.
Anavyofanya sio vizuri.
Sole tu. Unajua humu ndani humo tumepuliza dawa. Kwa hiyo nimeona tukae tu hapa, tutayaongea yote, yatakwenda vizuri tu. Lakini I'm sorry. Yes.
Sawa tu Pache. Lakini naona nyumba yako nzuri.
Ndio hivyo. Tunajikongoja kongoja tu.
Wewe. Unajikongoja hivi?
Yeah, kuna watu wana majumba tu no. Kuna watu wanamiliki minyumba ya ajabu, minyumba ya hatari. Minyumba kama sinagogi. Yes, labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba na rafiki yangu mmoja yupo Marekani, anaitwa John Linders. Yule mtu anamiliki nyumba kama ndege. Yes. Yani kama unavyoiona ndege ikipita juu na mabawa yake, vile vile ipo chini. Ndani vyumba vya kila aina. Pia vile vile anamiliki nyumba kama meli. Vile vile na ukubwa wake vyumba ndani 260 mpaka 280. Sasa unasema hii haiwezi ikawa nyumba hii. Yeah, mbona simple tu.
Bosi, nikalioshe ile gari?
Yes. Hapana. Naondoka muda si mrefu. Na hata hivyo nahisi kidogo nimechelewa. Sawa?
Ah, sawa.
Okay.
Naona bosi unakula ujana.
Kafanye kazi kule.
Ah, bosi watoto wao wazuri unatoa wapi?
Wewe. So, I'm sorry tu. Ni kijana wangu wa kazi huyu. Anapenda sana utani, kwa hiyo usijisikie vibaya mzee.
Okay. Naona kumbe nakuchelewesha. Bora niende.
Hapana. Kwa sababu wanasema kwamba wageni wanapokuja ndani ya nyumba pia ni baraka. Kwa hiyo mimi najisikia baraka na umeleta baraka ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo usihisi kwamba sijui umenichelewesha ujisikie vibaya, hapana.
Hamna Pache. Unajua nini?
Yes.
Watu kama nyinyi mnakuaga na mambo mengi.
Eti? Usijali. Usina wasiwasi wowote. Sawa eh?
Haya, mimi naenda.
Okay.
Poa. Okay, mimi ngoja niende zangu baba.
Okay, usijali.
Aisee, unajitahidi.
Simple tu.
Hey. Kwa umri ulionao, kumiliki mali kama hizi. Ndio aishi.
Yeah, kama hivi unaona mambo mazuri kama hivi. Yeah, ukipata nyumba kule. Haya, ile.
Ah!
Oyo, watu wewe. Kama kawaida watu kajimwaga.
Ngoja basi kwanza.
Noma, mimi ndo Pache. Nikikwambia mimi noma, mimi noma kweli baba.
Kwanza nipe, naona mtoto umemweka pale, umemseti kasetika.
Umeona sasa? Basi bana mtoto sasa. Nikamseti, nikamkoki.
Aya.
Nikikwambia mimi ndo Pache, mimi ndo Pache kweli.
Aya.
Mimi noma baba. Nikamkoki mtoto pap kama gia, nikaingiza sha.
Aya.
Akatulia.
Acha nianze kuogopea sasa. Nikamwambia, oh, kuna jamaa yangu yupo Marekani.
Eh.
Ana bonge la jumba kama ndege, ana jumba kama meli, vyumba 260 mpaka 280. Mtoto ndo kapagawa. Jamani, we ni noma eh.
Ila sema nini? Ila sema nini? Ila nimekubali.
Eh.
Maana jinsi mtoto ulivyomweka pale katulia. Katika aibu.
Katulia kweli yani. Yaani mimi nikikwambia mimi noma, mimi noma noma kweli kweli.
Kwa nini noma?
Mimi noma baba.
Ila sema nini?
Eh.
Bi yule mtoto yule angenikubali mimi. Mishalo.
Angekupenda kivipi?
Ha? Wewe unione mishalo balo.
Wewe hivyo ulivyo.
Eh.
Mimi ndo ICB, unaona jinsi nilivyo. Na hajanipendea Pizmali. Yes.
Ila mwanangu nimekubali.
Eh.
Ya jinsi ulivyokuwa unamset pale unavyomngopea.
Eh.
Umenipata hadi mimi wewe na kunitega chakula kabisa wewe uliochoka fulani nimekuta bosi.
Ah, sasa kana niulizaje?
Eh.
Eti huyu ndo kijana wako wa kazi. Nikakiambia, ah yes, huyo anakaaga hapa. Acha kapaga, wewe katoto kana kifuani. Hapo nje hapo mtoto na kifuani anajimwaga mwaga.
Ah, wacha wewe.
Hello. Eh. Tuko huku ulikotukuta jana. Poa. Ndo kateremka garini anakuja sasa hivi.
Wewe usiniambie. Alafu nasikia kapata bonge la kivulana kina hela iko za kufa mtu.
Haya, umeyatoa wapi?
Chezea mie tena. Mwenyewe jana kanipigia simu na kanipa story nzima.
Yaani bibi yule alivyopagawa na hicho kibwana.
Lakini mbona acha masiara. Mwanzo lakini ana bahati. Wewe unamwonaje? Huyo.
Oyo.
Oyo. Hey. Mambo zenu.
Poa.
Mama wa pesa. Naona ushaanza kunenepa kwa ahadi tu hata kabla hujapewa hilo duka.
Shoga yangu acha useme. Naona sasa hivi ananukia hela, yaani mwangalie. Mpaka raha.
Hey, siwawezi. Mashosti. Sasa kwa taarifa yenu. Si amenipeleka paka anakokaa.
We.
Ana bonge la nyumba. Yaani huwezi kudhania.
Usiniambie. Shoga yangu hapo tena unataka ndoa.
Hey, shosti, kumbe nisubiri nini? Hey. Shosti, nitakulaje kama viko mbali? Nivifate karibu nipate kuvila, na kama viko juu ya mti nivifate.
Hey! Niache we. Shoga yangu sasa umefika mbali.
Wewe, yani nitahakikisha paka naishi kwenye ile nyumba.
Wewe, kwa vipi tena?
Ha, mother house.
Mwenzangu umefika mbali.
He, hamna umbali wote shoga yangu mbele ya pesa. Ah.
Ubavu huo unao?
We, ninao tena sana. Yaani kivyovyote.
Wacha
Na ikishindikana hata kwa mizizi.
Hey!
Sasa nyie sikilizeni.
Ah.
Tuendeni tunachelewa au?
Shosti, habari ndio hiyo.